Hello guys, good morning. How are you? How are you? Good morning. Natumai mko wazima, wazima moyo na wazima wa mwili. Lakini hizi mission jamani, mtu anaangalia anawachwa akishika matumbo, akishika mwili wote, akiuliza Mungu, utawatoa lini hawa katika hii majanga, katika hii tunnel ambayo inagiza hivi? Hey Mungu wa Israeli, nimeona hiyo video ambaye Sini ametuwekea leo asubuhi and nimebaki kama nalia, nimebaki kama naogopa, nimebaki nikijiongeresha, nimebaki nikisema God, wakumbuke wanao. Hapa ni pale ulisikia mwimbaji akiimba tuliza bahari baba, tuliza bahari, tuliza bahari baba. Wewe mtuliza bahari, tuliza baba. Wewe mtuliza bahari, tuliza baba. Kuna huyo mwimbaji alisema wewe mtuliza bahari, tuliza baba. Kwa sababu ukiangalia mahali hapa kuna hatari nyingi sana. Niliwaambia kwa hii video niliweka usiku kwamba Bravo ni mtu ambaye ako na watu wengi kila mahali na ana recruit anyone ambaye akiwaona. Na unajua, okay, sipendi niseme kama ni makosa yani walifanya, yani kina Riaga na kina Senior wakati walienda live wakiwa tu Nairobi na wakasema wanaenda Mombasa. And you know, watu ambao walikuwa wanaenda kukutana na wao ama watu ambao wanaenda kutafuta ni watu pia na wao wanaangalia matelevision zao na wanaona mipango yenu. So watu kama hao na wao walikuwa mahali, walikuwa kama pale hivyo, na wao wakaweza kuwaahidi, yani kuambia wale wako pale wanaitwa nani, wale mabeach boy, wakaambia kuna watu wanakuja, na labda wakawapea mpaka picha, kwa sababu unaona immediately wamewaambia mnakuja kutafuta Bravo the unseen man. Yani hii ni mambo ambaye kwa kweli wewe na mimi, unajua sisi ni wapesi watazamaji. Sisi tuna watch tu tukiwa kwa kiti chetu kizuri, kumetulia kabisa, everywhere kumetulia. Lakini ukiangalia watu ambao wako kule ndani ya maji, yani it's so like even we even don't know. Wajua, always I am emotional. I'm emotional every time I'm emotional. Kwa sababu all these people are people that I love so much. I love Senior David so much. I love DCI Frederick so much. I love Riaga. I love Dollo. I love those cameraman. I love everyone. And then sisi tunawatazama tu tukiwa tumekalia comfortable zone. Do you know that one? It's break my heart. Na mimi niliwaambia hii mission mwenye atakuja kuimaliza ni mitume tu. Maanake ni spiritual war. It is not just a mission. It is a mission and a half. It is a mission that needed, divine protection, divine discernment, divine vision. Na ninaweza nikasema Senior David ni mtu anakuwaga na nini? I think huyu anakuwaga na ile instinct inamwambia kuna kitu ambayo inaenda kufanyika, kuna kitu. Na kumbuka immediately wakati walikatua pesa, yani walikatua bei ya nini ya pesa. Immediately alisema aje? Mbona wametukatia? Alifuruta Riaga na akampeleka pale, akaenda akamkatia hizo pesa. Akamwambia hizo pesa mbona tumekatiwa hivi? Sasa hebu angalia wanawachwa katikati ya maji. But what I know for now, walitoka kwa maji, they are okay. And We are really waiting what will be happening. Manake mahali hawa vijana wamekataa kuwapeleka, Bravo ako pale. Because wenyewe wamesema they know Bravo and they know these people are going to look for Bravo. So this is a message, lazima washaambiwa kuna watu ambao wanakuja, na hawa watu wanakuja wanakaa hivi. Senior David mwenyewe ashawaambia anaitwa Kanono, na Kanono ndio huyo sasa anajulikana. Ulisikia wakimwambia na wewe unaitwa nani? Alafu Senior David, please, mi najua nakupenda sana kabro kangu, nakupenda sana. Nakupenda yani nakurobotov, lakini ukiwa kwa mission kama hii wacha kutoa sauti kubwa sana. Ii, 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 ii. Waonyeshe wewe hata hauna nini, hauna uoga. Waonyeshe kwamba wewe yani uko, kwa sababu ile sauti naye inakuwa too much and unaonyesha kwamba like you are ready to cooperate because these people ni watu ambao na wao wamepewa kazi pale hivyo. Afadhali mnakuwa calm. Na nilipenda vile Riaga alikuwa naomba, yani yako kwa maombi tu kabisa. Afadhali hata usitoe hizo sauti nyingi sana. Najua unapitia mengi na mi najua you are doing this, you know that is your father, that is your blood father. And that is also watu ambao wako pale hivyo, ambaye ni watu ambayo wamekidnapiwa wakitoka kwa mikono yako. Lakini usiwaonyeshe kwamba unauoga sana. Yes, unauoga, lakini usiwaonyeshe, usitoe sauti sana. Ile sauti sana inafanya wao waone hata huyu aka kana uoga, aka kana uoga. Afadhali uombe hata ile kimoyomoyo, hata afadhali ile sauti ukiitoa, itolee ukiita Mungu kama vile ulianza kumuita Mungu, Jesus don't leave us here. Jesus don't leave us here. You just shout to the Lord. You just call the name of Jesus and tell God, I want to see you now. I want to see you now. Manake, it is not a playing ground, this mission. This mission from the beginning of the month of March, DCI Frederick ndiye akuje awachilie ile mission for 1 month. Aliwacha amesema this mission is not easy. This mission is very hard. And yes, we can see the progress. That is 3 months down the line now. So tunawaombea tu. Hata kama hatuko karibu na nyinyi, tunaona yani kama leo hivi nikiangalia hiyo video, yani wakati mko pale hivyo nini kunaitwaje? Pale ndani, yani katikati ya maji. Kuna huyu alikuwa naimba aje? Wewe mtuliza bahari, tuliza baba. Alikuwa anaitwa nani huyu mwimbaji? Mtuliza bahari. Yani nimeanza hiyo nini ikanikujia. Hebu nione kama nitaipata. Mtuliza. Mtuliza bahari, mtuliza bahari. Bahari, tuliza, tuliza baba. Sijui tuliza baba. Sikumbuki jina la huyo mwimbaji, lakini nakumbuka kulikuwa na hiyo wimbo, wewe mtuliza bahari, tuliza baba. Hebu sijui ni hiyo. Sijui wimbo ilikuwa gani hiyo, lakini mtaipata tu kwa jina la Yesu. Lakini yani hiyo wimbo imenikujia, nakumbuka kweli kuna wakati nami nilikuwa na mawimbi mingi, mawimbi ilikuwa iko nikawa hiyo wimbo naitumia sana kama my encouragement, and I was singing like tuliza bahari, tuliza bahari baba, tuliza bahari, tuliza bahari baba, eh? And little God will hear them. Mi hata kitu ninaomba warudi wakiwa salama wote, kusiwe na mmoja ambaye ataweza kukua nini heart, yani wote warudi wakiwa salama nyumbani, kwa sababu hiyo tu ndio maombi yetu, and we are praying so hard and we know God ambaye amewapeleka pale bado atakuwa pamoja na wao. So mkuwe na siku njema na watu wangu, tuendelee tu kuwaombea na tuendelee kuwatumia sapoti, watoke wakiwa salama, manake pale hivyo ni life threat. It's not a playing ground, it's not a playing child. Hii ni kucheza na moto na moto. So it's not easy.